Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa chama cha TADEA nchini Tanzania na mwanasiasa maarufu nchini kwa kutetea harakati za katiba, Mzee John Lifa Chipaka yuko katika hali mbaya ya kiafya kwa kuugua figo kwa takriban miezi 3 sasa na kukosa pesa za matibabu. Kurasa ilitembelea leo nyumbani kwa Mzee Chipaka Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam na kumkuta yeye na mwenza wake ambao wote kwa pamoja waliwaomba wadau, serikali pamoja na Rais wa Tanzania kuwasaidia kuyaweka maisha ya Mzee Chipaka katika hali ya kiafya na kiuchumi kuwa ya afadhali.
Rais Magufuli ameelekeza kwa waziri wetu wa katiba na sheria aendelee na ule mchakato. Kwa kweli katiba pendekezwa ni katiba nzuri sana. It's the best in East Africa. Kwa hivyo nahitaji mimi afya ili Mungu akinijalia niweze kuendelea kama kadri itakavyokuwa. Bila shaka mnifahamu hapo. Mimi ningependa tu kama serikali ingenisaidia. Mimi naomba wanitembelee tu. Wakinitembelea tutajua itakuwa nini. Asante.
Kwa maana nyumba hii tunaokaa tumepanga mpaka mwezi wa 4 kodi inaisha. Sasa kama kodi inaisha, yuko kitandani, hakuna msaada aina yoyote, na mwenye nyumba anataka hela yake.
Tuendelee na Kurasa. Meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Boniface Jacob amemtaka mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda kuacha kuingilia kazi za halmashauri bila ya kuwa na mamlaka yoyote ya kutangaza masuala ya halmashauri, kwani kwa kufanya hivyo anaharibu mipango ya maendeleo ya halmashauri hiyo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, Mheshimiwa Jacob amesema kuwa wao kama viongozi watendaji wa halmashauri wamechoshwa na kile walichokiita kuwa ni mwingiliano wa mambo ya halmashauri kuingiliwa na mkuu wa wilaya na kuyasemea bila kuwa na mamlaka hayo, huku akiwa anafanya hivyo kwa kile walichokieleza kuwa anatafuta sifa binafsi.
Anaruhusiwa akiona meya na mkurugenzi au akiona mtumishi anakosea, yes, kiunganishi anaruhusiwa kwenda kumshtaki juu kwenye vyombo vingine vya serikali, TAMISEMI wapi, ndio kuwa kiunganishi. Au kama jambo zuri sisi tunamtuma DC, bwana hatuna piara nzuri na mkuu wa mkoa, tunaomba utuitie, tuna jambo fulani tunamuomba, ndio kuwa kiunganishi. Kwa hiyo wajue hii wilaya tangu ianzishwe wamepita wakuu wa wilaya zaidi ya 25. Hiki kituko anachokifanya sasa hivi hakijawahi kutokea. Sio kwamba wakuu wa wilaya 25 waliopita hapa kapita Wilson Mkama, hapa kapita mpaka Lukuvi hapa, kama watu hawajui. Zamani kipindiko miaka 70 79 wamepita mpaka Makamba hapa, mzee Makamba kapita wilaya hii. Hiki anachokifanya yeye kituko, sio kwamba wale walikuwa hawajui, yani utaratibu wanaofanya haupo. Ndio maana nakuta wenzio waliishi hapa na hawakuonekana kwenye media kwa sababu tu walifanya shughuli zao. Sasa unapotafuta vitu vya kutokea kwenye media, tafuta vitu ambavyo huingiliani na shughuli za watu wengine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekanusha habari zilizochapishwa kwenye makala ya moja ya magazeti hapa nchini kuwa imeshindwa kuainisha utolewaji wa ruzuku ya vyama vya siasa na kuvitaka kuwa havistahili kupata ruzuku. Katika taarifa iliyotolewa leo na ofisi hiyo, imeeleza kupitia kwa kaimu msajili Shisti Nyahoza, na imesema kuwa hakuna chama chochote ambacho kinastahili kupata ruzuku na imenyimwa ruzuku hiyo na kuleta malalamiko katika ofisi hiyo. Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemengi alofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.